Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na utekelezaji wa kuwafikishia wananchi wake maendeleo ikiwemo suala la kuwapunguzia umbali wa kutafuta elimu kwa wanafunzi wadogo. Mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari ameridhishwa na ujenzi wa skuli ya Kivumoni iliyopo wilaya ya Wete kwa hatua za awali, eneo ambalo kabla hapakuwa na skuli, jambo ambalo lilihatarisha kupatikana kwa elimu kwa urahisi hususan ni kwa watoto wadogo na kuhatarisha maendeleo yao.
Ridhishwa na hatua ambayo imefikia. Kilichobakia ni uwezekaji na finishing wenyewe anasema. Haya yote tutayafanya wakati tulianzisha, tutayafanya, lakini naangalia upeo zaidi wa kuendelea na madarasa mengine walau mawili kama haya, kwa sababu walau pengine mtoto akianza kufika darasa la 5 kidogo afadhali atakuwa kashakuwa angalau kidogo kashashuka shushuka, lakini watoto wadogo wanaanza, wanatoka nasari wanaanza kuwapeleka Makongeni ni shida. Sasa kwa kusema kweli jamani, hili tunalolifanya ni katika mazingira yale yale ya mwenendo au mwendelezo wa malengo ya rais wetu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, hata kuondolea wananchi shida zinazowakabili, mojawapo likiwa ni hili la swala la elimu.
Mapema diwani wa wadi ya Mtambwe Hemed Hamis Salum amewaomba wananchi kujitolea kuchimba msingi ili kuongeza idadi ya mabanda ya kusomea.
Kilio chetu ni kwamba watoto wetu wanakwenda kufuata elimu mbali. Kwa hivyo juhudi zimefanyika hizi, lakini mkuu wa wilaya anasema hili banda halitoshi moja. Kwa hivyo kesho ikiwezekana tuhamasishane, tupige msingi wa mabanda mangapi? Yeye mkimpigia simu kwamba tushapiga msingi, atajua wapi pa kupata jiwe gari moja, na mimi anaambia nitalijua wapi na sheha atalijua wapi. Sawa? Kwa hivyo hili tuondoke nalo.
Nao wananchi wameishukuru serikali kwa hatua iliyofikia ya ujenzi huo na kuiomba kukamilika kwa wakati waliokubaliana.
Naomba serikali kuu ijitahidi kutuletea zaidi maendeleo ili watoto wetu wazidi kuneemeka.
Kwamba tutapata wepesi wa kuwezekewa, na ndio tunalomba tupate wepesi wa kuwezekewa ili watoto wetu.
Amina Ahmed, Jamii TV, TZ Online.